Na mtazamaji, kivumbi cha kuwania kiti cha useneta jimbo la Bungoma kinazidi kupamba moto na huenda ushindani utakuwa kati ya vyama vya Ford Kenya na UDA iwapo Rais William Ruto na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula hawataingilia kati na kuwasilisha mgombeaji mmoja wa muungano wa Kenya Kwanza. Wanaopigiwa upatu kutoa kiti hicho kufikia sasa ni Wafula Wakoli na wa chama cha Ford Kenya na Mwambu Mabonga wa UDA. Duncan Khaemba ana mengi zaidi.
Mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Bungoma kwa tikiti ya chama cha Ford Kenya, David Wafula Wakoli, anazidi kujiimarisha kisiasa haswa baada ya mfanyi biashara Lendrix Waswa kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono. Waswa anasema uamuzi wake wa kujiondoa kwenye uchaguzi huo uliafikiwa baada ya majadiliano na wadau mbalimbali.
I wish to state here that I have endorsed the party position and pledged to support it.
Hatua ambayo sasa imemfungulia njia ya wazi Wafula Wakoli anayesema sasa yuko ange na ngangari kupigana mieleka na wapinzani wake wa vyama vingine. Mpinzani mkuu kufikia sasa akionekana kuwa aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga wa chama cha UDA.
Nitakuwa jicho lenu katika meza ya ugavi wa rasilimali hapa Bungoma. Iwapo kutakuwa na nafasi za kazi, lazima kazi zigawanywe kila mahali pasipo kubagua kijana.
Kwa upande wake, Mabonga amekanusha dhana kwamba Wakoli ndiye chaguo la muungano wa Kenya Kwanza.
Let nobody behave or suggest in a manner that they have become our official communication officers in our party. Kuna official communication ikitoka kwa chama na mimi mwenyewe kama candidate nikiongea sikiza kutoka kwangu.
Wawili hao wakionekana tayari kupambana nguvu.
Mtu kama anadhania ya kwamba atakaa kwa nyumba akingoja ya kwamba apewe uongozi, hii anajidanganya. Uongozi unaenda unaomba watu, na kwa mapenzi ya Mungu, Mungu anathibitisha kiongozi ni nani. So mkuwe tayari, once we present our papers, we are going to have a vigorous campaigns around and within this Bungoma County.
Kama ulishindwa kuongea bunge miaka 5, umekuwa na budget ya milioni zaidi ya milioni 700. Huko Senate, mahali vichwa vya watu viko timamu, watu wanasoma na kubukua vitabu, ataweza hataweza? Ndio mimi namwambia kama hataki kutoka, nimemwambia come baby come. Come baby come. Nitaonana na wewe mundu kumundu.
Kiti cha useneta Bungoma kiliachwa wazi baada ya Moses Wetangula kujiuzulu baada tu ya kuchaguliwa na kuhamia bunge la taifa alikowania na kuchaguliwa spika. Uchaguzi huo mdogo wa kutafuta seneta mpya utaandaliwa tarehe 8 Disemba mwaka huu. Duncan Khaemba, NTV.